إله معه ولا إله غيره. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، واعلموا فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Allah na kuhusieni katika jambo muhimu sana la kumcha Allah, na tujue kwa hakika wamefaulu wacha Mungu. Ama kulingana na hali ya muda, nitazungumza japo kwa ufupi juu ya mada yenye anwani isemayo atharu tarbiyati salihati min indi salihin, athari ya malezi mazuri yaliyopatikana kutoka kwa wema waliopita, ili na mimi na wewe kama wazazi tuangalie tunasimamiaje familia zetu na tutakuwa na majibu gani ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, hakika sisi tutawahuisha waliokufa na tunayaandika yale ambayo wanadamu wameyatanguliza katika dunia, lakini na athari walizoziacha baada ya kuondoka duniani zitakuwa zinawafata athari hizo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatubainishia ni athari gani mwanadamu anapokufa zinamfata. Kasema, idha mata al-abdu inqata amalahu illa min thalath, mwanadamu anapokufa matendo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu yatakuwa yanaendelea, kama ni ujira anaupata, kama ni hasara anaipata. Akasema sadaqatun jariya, kwanza ni sadaqa yenye kuendelea, au ilmin yantafi'u bih, au elimu yenye kunufaisha katika jamii. Mwalimu amefundisha madrasa, halafu elimu yake ikawa inaendelea kwa wanafunzi wake, pamoja na kwamba hayupo, ujira wake kwa kauli ya Mtume unamfikia. Au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema mwenye kumwombea dua mzazi wake. Na hapa ndio kwenye mada yetu, namna ya kumtengeneza mtoto akaja akapata fursa ya kukuombea dua. Tukumbuke kwamba mtoto ni neema. Wale ambao Allah hajawaruzuku kizazi tunawaona namna wanavyohangaika na kuhuzunika kwenye nafsi zao kwa kukosa neema hii. Ndio maana kama ni neema na neema nyinginezo, Allah ameapa ndani ya Qur'an kwamba ipo siku atatuuliza, pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha tambueni kwa uhakika ipo siku mtaulizwa juu ya neema alizokupeni Mola wenu, kama ni macho, ni akili, ni mali na mengineyo, utaulizwa. Moja katika neema hizo ni mtoto. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja miongoni mwenu ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa alichokichunga. Fal amiru ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi ni mchunga na ataulizwa juu ya raia wake aliyowasimamiaje. Warajulu ra'in wa huwa mas'ulun fi ahlihi, na mwanaume naye ni mchunga katika nyumba yake na ataulizwa alisimamaje juu ya kusimamia familia yake na watoto wake na mke wake. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha wa waladiha wa hiya mas'ulatun anha, Na mwanamke naye ni mchunga katika nyumba ya mumewe na watoto wake, ipo siku ataulizwa. Walkhadimu ra'in fi mali sayyidi, na mtumishi naye ni mchunga katika mali ya bwana wake.
Wa huwa mas'ulun anha, naye ataulizwa juu ya jambo hilo, alisimamaje ili mwenye mali yake ibaki salama. Mwisho Mtume kasema, ala kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, tambueni ya kwamba kila mmoja miongoni mwenu ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa alichokichunga. Sasa wenzetu walipoona maneno haya yalivyo makali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akatumia lamul qasam na nunu tawkidi thaqil kuapa kwamba atatuuliza. Wenzetu wakaona sisi kama sisi uwezo wa kusimamia watoto peke yetu hatuwezi, lazima tupate uongozi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wenzetu walinyanyua mikono mbinguni wakamwambia, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. E Mola wetu, tupendezeshe sisi kwa wake zetu au waume zetu na watoto wetu, iwe ndio utulizanifu wa jicho letu. Lakini kubwa zaidi tunachokuomba ya Rabbi, ij'alna lilmuttaqina imama, tufanye sisi kwa wacha Mungu tuwe viongozi wa kuwasimamia watu katika ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala, naenda kwa haraka kidogo maana dakika chache nilizopewa. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuangalia waja wake kwamba kweli wana nia ya kutaka kuongozwa, Allah kasema waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, basi tukawafanya wao kuwa viongozi, sasa wanawaongoza watu kwa amri zetu. Muda ni mfupi, lakini nitazungumza kwa haraka haraka. Hebu tuishi na maisha ya watu wawili kama tutaweza kuwamaliza, ni vigumu kidogo. Namna gani Allah kapiga taswira ndani ya Qur'an ili mzazi mimi na wewe tuwe tunasimamia watoto wetu kupitia hawa waliowekwa ndani ya Qur'an baada ya Allah kuridhia malezi yao. Mmoja katika hayo ni mzee Luqman al-Hakim. Mzee Luqman, Allah anamsimulia ndani ya sura Luqman pale aliposema walaqad ataina Luqmana al-hikmata an ishkur lillah, kwa hakika tumempa Luqman hikma ili apate kumshukuru Mola wake. Waman yashkur fa innama yashkuru li nafsihi, na siku zote mwenye kushukuru huwa anashukuru kwa ajili ya nafsi yake. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid, na atakayekufuru basi Allah ni mkwasi wala hamuhitaji kiumbe. Wa idh qala Luqmanu libnihi, Allah kamtaja kwa jina la mtoto, kama ambavyo wewe mzazi unamchukua mtoto wako ukamwambia Rashidi, unamuona mzee Juma pale, mtoto wake alisoma akafanikiwa, sasa hivi muangalie mambo yake yote yanaenda vizuri vizuri kwenye mambo ya dunia, tukajisahau huku kwenye akhira. Mzee Luqman alimweka mwanawe Saran kitako, akamwambia ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Wasia wa mwanzo anamjenga kitauhidi, kwa sababu mtu akija akifanya shirki hakuna kitakachobakia, hata kafanya amali za miaka mingapi zitaharibika kwa sababu ya shirki ya siku moja. Anamwambia mwanangu, la tushrik billah, usije ukamshirikisha Allah. Inna shirka, kwani hakika ya ushirikina la dhulmun adhim, ni dhulma iliyokubwa katika dhulma zote wanadamu. Mashekhe zangu na wazazi wangu tunazozijua katika dunia kwamba hili ni dhulma, basi dhulma ya shirki ni kubwa zaidi na haifananishiki. Na Allah ana wivu mkubwa sana kwa wanadamu kumuona anamshirikisha yeye. Allah amuumbe, ampe afya, ampe kila kitu, halafu amuone siku moja ametoka kaenda kukaa kwenye chini ya mvumo au mbuyu, anasema wazee, na kwapeni taarifa, mwanangu anataka kuolewa, basi nyinyi ndio mumwangalie, muwe naye asija. Hili Allah hakubali. Na ikiwa Mtume kasema ittaqi da'wata almadhlum, mwanadamu iogope dua ya mwenye kudhulumiwa, wala ukana kafira, hata kama aliyedhulumiwa ni kafiri, iogope dua yake. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwani hakika hakuna baina ya dua hiyo itakayoombwa kwa mtu aliyedhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hapa katikati hakuna pazia. Dua inakwenda moja kwa moja kwa Allah, wayastakbiluha Allah, anaipokea mwenyewe Allah akisema wa izzati wa jalali, na apa kwa nguvu zangu na naapa kwa ushindi wangu, la ansurannaka walau ba'da hin, wallahi nitakunusuru japo kwa baadaye kidogo. Uliyedhulumiwa nitakunusuru japo kwa baadaye kidogo. Allah akatufundisha akisema inni haramtu dhulma ala nafsi Waja'altuhu lakum muharrama ya ibadi fala tadhalamu, hakika mimi nimeiharamisha nafsi dhulma kwenye nafsi yangu na nikaifanya kwenu nyinyi ni haramu, waja wangu msidhulumiane. Ukiona umedhulumiwa halafu umemwomba Allah hakukujibu hapa, usije ukaona kwamba Allah hakujali. Yeye anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Msije mkamdhania kabisa Allah ya kwamba ameghafilika na matendo anayofanya madhalimu. Jueni tu kwamba Allah anawacheleweshea mpaka waifikia ile siku ambayo jicho litafodoka, roho inatoka, anasema rabbi irjiuni, Mola wangu nirejeshe nikafanye mema. Aambiwa sasa hivi tena muda umepita. Siku hiyo mwanadamu ndio atakayokuja jua namna gani ya kulipa. Kwa hiyo Allah anaweza kukulipa leo duniani, leo leo au baada ya siku chache mbele, au akakuwekea mbele yake akaenda akakulipa, lakini hakudhulumu. Sasa haya ni baina ya mja na Mola wake. Hebu tuivute tafsiri baina ya mja kwa mja, tuvute tafsiri dhulma hii amefanyiwa Allah kwa sababu ya mwanadamu kumshirikisha. Hivyo afikiria Allah malipo yake ni yepi? Malipo ya Allah kwa mwenye kumshirikisha ni yepi? Ana wivu mkubwa sana kwenye jambo hili. Akasema innahu man yushrik billah fakaannama kharra min as-samaa fatakhtafuhu at-tayra au tahwi bihi ar-rihu ila makani sahiq. Kwa hakika mwenye kumshirikisha Allah, namna Allah anavyokuambalia naye mtu huyu ni kama kwamba mwanadamu amedondoka kutoka mbinguni akaja moja kwa moja mpaka katika ardhi, mwili wote ukapasuka pasuka, wadudu ndege wakawa wananyokoa katika mwili wake, au tahwi bihi rihu ila makani sahiq, au akachukuliwa na upepo mkali akapelekwa safari ya mbali sana. Mzee Luqman wasia wa mwanzo anamwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, mwanangu usije kumshirikisha Allah, hakika shirki ni dhulma iliyo kubwa. Aliyafahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyosimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Mtume kasema, ibda'u ala sibyanikum awwalu kalimati bila ilaha illa Allah, wafundisheni, anzeni tamko la mwanzo kwa watoto wenu iwe ni tamko la la ilaha. Mzee Luqman akaendelea katika aya za mbele, anamwambia mwanawe, ya bunayya, mwanangu, in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah. Mwanangu, amali yoyote utakayofanya iwe njema au mbaya, ikafitikana kwenye mbingu ya saba au ardhi ya saba au kwenye mgongo huu wa ardhi, hata kama watu hawakukuona, tambua mwanangu, ipo siku Allah ataileta tu amali hiyo. Kwa jitahidi katika matendo yako mwanangu, ufanye matendo yaliyo mazuri. Shekhe aliuliza hapa, je, sisi tunakaa kitako tukawauliza watoto wetu, tukawasimamia watoto wetu katika haya? Kwa sababu Allah anasema wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun, hakika hii Qur'ani ni ukumbusho kwako na jamaa zako, kwa hakika ipo siku mtaulizwa, ipo tu siku mtaulizwa. Akasema tena mzee Luqmani kumuhusia mwanawe, akamwambia ya bunayya aqimis salat wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Mwanangu, simamisha ibada ya swala, jitahidi na wewe uwe miongoni mwa watu wanaoswali kusimamisha ibada hii, kwa sababu ukija kuikosa swala utakuja kula hasara mwanangu. Kwa jambo la mwanzo kamwambia asimamishe swala, kisha ndio aamrishe mema. Kwa nini mzee Luqman alimwambia mwanawe asimamishe swala? Kwa sababu japo kuna mjadala uliopita, ukisoma katika kitabu kile kinachoitwa Al-Badru Tamam fi dhikri mudhakirati ahkam siyam, fi sharhi mudhakirati ahkam siyam, mule kuna debate imepita baina ya wanachuoni kundi hili na hili kwamba hivi mtu asiyeswali huyu ni kafiri au sio kafiri? Wako waliosema ni kafiri na wako ambao walisema sio kafiri, lakini kwa dalili zilizothibiti zikaonekana kwamba kaulu rajih, asiyeswali ni kafiri. Nazipitia kidogo ili tuangalie. Allah subhanahu wa ta'ala anasema siku itakapopitishwa hukumu, Kimesimama kiyama, ikapitishwa hukumu kwa watu wote wa peponi waende peponi na wale wa motoni waende motoni. Watu walioko peponi watawauliza wa motoni, ma salakakum fi saqar, hivi nyinyi nini kilichokupelekeni motoni? Mbona wewe nakufahamu fulani, tulikuwa mtaa mmoja, mji mmoja, mbona wewe uko motoni? Na wao kauli ya mwanzo watakaotoa, qalu lam naku minal musallin, sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Asiyeswali enda motoni, endaye motoni ni nani? Waislamu, asiyeswali kwa mujibu wa Qur'ani hapa anaenda motoni. Anayekwenda motoni kwa ufahamu tulivyofahamu ni nani? Ni muumini au ni kafiri? Kafiri, eh? Allah akasema tena, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Itakuja jamii ya watu baada ya kuondoka watu wema ambao watakuja watainyongesha ibada ya swala. Hao wajitambue kwamba wataingia katika moto wenye kiwako kikali. Kitendo cha mwanadamu kuacha swala, Allah anasema fasawfa yalqauna ghayya, kwamba hao wasioswali wataingia motoni kwa sababu ya kufata matamanio yao. Mara nyingine Allah anasema fa intabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi ddin, watakapotubia wakaacha maovu yao na wakasimamisha sala na kutoa zaka, hao ni ndugu zenu katika dini. Shekhe wa Tabari aliyefasiri ile tafsiri ya Tabari, Jaafar at-Tabari, akasema katika kufasiri maneno haya kwamba ina maana kabla ya hawa kuacha matendo yao na baada ya kwamba walikuwa hawaswali, hawa hawakuwa ndugu zenu katika dini, hawakuwa ndugu zenu katika dini. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia mimi na wewe tuliopo msikitini ambao tunafanya ibada ya swala, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu inda rabbihi as-sala, jambo la kwanza atakalokwenda chunguzwa nalo mwanadamu mbele ya Mola wake ni swala. Kama swala imekamilika ndio zinakubaliwa na amali zake, kama haijakubalika basi anarudishiwa pamoja na amali zake nyingine. Mimi na wewe tunafanya ibada ya swala, lakini bado tunaenda kuchunguzwa swala yetu. Haya, asiyeswali hali yake ikoje? Asiyeswali anaenda kuchunguzwa kipi? Nimeshaanza kukumbushwa huko, nimeanza kukumbushwa, lakini tayari eh? Subhanallah. Basi Waislamu tutosheke na hichi kichache ambacho tumekipata, maana kama ningepata muda mzuri nikitaka tuangalie na kwenye malezi vile alivyolelewa Mama Mariam, namna gani alivyoishi mpaka akalelewa na makuzi yake, halafu tujirudie sisi tujitafsiri kama wazazi. Lakini Allah makadirio yake ni haya. Subhanakallahumma bihamdik. Naam.